Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Ni bwana, tupo na Uncle Shamte Zari's Boss Lady. Kama kawaida yake Uncle Shamte amekuwa ni mtu asiyetaka kuficha hisia zake au upendo wake kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa kila kitu anachokifanya Zari the Boss Lady sasa hivi Uncle Shamte anakuwa anapita pale. Yaani naweza nikafananisha sasa hivi Uncle Shamte ni kama Rick Ross anavyofanya kwa Hamisa Mobetto. Kwa Zari the Boss Lady anachokifanya Uncle Shamte lazima achukue ujumbe apost na yeye au aje a comment kwa Zari the Boss Lady. Kwa sababu nilikuwa naweza kusema kama ni upendo wa hali ya juu sana ambao sasa hivi ana ushow Uncle Shamte kwenda kwa Zari the Boss Lady, kitu ambacho ni kizuri sana kiukweli. Mimi napenda sana kwa sababu kama Zari anasema kwamba sasa hivi kikubwa kwake ni furaha ya yeye na watoto wake. Anapoona familia sasa hivi inakuwa inamsupport kwa nguvu zake zote, hicho kitu anafurahi sana kwa sababu inaleta afya kwa watoto ya kiakili na ukuaji unakuwa ni mzuri sana kwa sababu tofauti na zamani alipokuwa ametengana, Zari yupo huku, yupo South Africa na Diamond yupo huku Tanzania na hakuna maelewano yoyote. Kiukweli hicho kipindi tunasema kwamba ilikuwa ni kipindi cha mpito ambacho Zari aliweza kupitia kipindi kigumu sana katika maisha yake. Sasa hivi inapofikia hatua ya kwamba Zari na familia ya Diamond wanampenda, wana show love, inakuwa ni kitu kizuri sana. Na watu wengi wanakuwa wanauliza ni kwa nini Mama Dangote yeye hamposti Zari kama anavyomposti Uncle Shamte. Uncle Shamte anamposti sana Zari kuliko Mama Dangote. Na of course ukiangalia kipindi amekuja aliyemposti Zari alikuwa ni Uncle Shamte, lakini Mama Dangote aliposti tu watoto, lakini kumposti Zari the Boss Lady inakuwa ni ngumu kidogo. Mimi huwa nahisi ni kwa sababu mama endapo akimposti Zari the Boss Lady itaonekana kama kuna upendeleo fulani. Alafu hatujui sasa hivi labda Diamond ana mahusiano mapya, labda ana mwanamke mwingine tena. Sasa unaweza kuona mama, kwa mfano wewe ni mwanamke alafu unataka kuolewa labda na mwanaume fulani, alafu yule mama mkwe wako anaanza kumposti mwanamke wa zamani, wewe unahisi utajisikiaje? Kwa lazima utajisikia vibaya. Kwa mama Dangote yeye anachokiepuka labda ni hicho kwamba naweza nikamposti Zari the Boss Lady, lakini Diamond akawa ana mpenzi wake mpya, akawa anajisikia vibaya kwamba kumbe mama mkwe anampenda Zari. Kwa hiyo inabidi mama avunge kwa heshima ya kumlindia mtoto wake, lakini si kwamba ampendi, anampenda sana. Mama Dangote anampenda sana Zari the Boss Lady na anafurahi sana, ndio maana hata akijaga wanakuwaga wote na kama vile marafiki. Unakumbuka kama mwaka jana waweza kuja wakaonekana hadi wanacheza muziki wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni mama mkwe wake, lakini kama rafiki yake pia wanapendana sana, lakini kutomposti isionekane labda Mama Dangote ampendi, hapana. Sasa tupo na Uncle Shamte bana, yeye baada ya Zari jana kuwa ameposti akiwa kwenye ile ndinga la Escalade la Diamond, ile Cadillac Escalade, alikuja Uncle Shamte akachukua ile picha ambayo Zari yuko mle kwenye gari na akaja akaposti akaandika kwamba Zari the Boss Lady, Mheshimiwa Barozi, afu akasema hashtag mama mkwe wangu, kwamba ni Mheshimiwa Barozi, mama mkwe wangu Zari the Boss Lady, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza ambao aliandika baada ya kuwa Zari the Boss Lady ameposti akiwa kwenye ile ndinga. Kwa hiyo unasema Uncle Shamte ni mtu ambaye hataki kupitwa na kitu chochote ambacho anakifanya Zari the Boss Lady. Ni mtu ambaye anamfuatilia Zari the Boss Lady kwa ukaribu wa hali ya juu. Unajua ana kipindi cha nyuma pia alishawahi kusema kwamba anatamani sana kwamba yeye sio mtu, alikuwa ni mwaka jana kipindi Zari the Boss Lady amekuja Bongo, asema kwamba yeye sio mtu ambaye huwa anaingilia mahusiano ya watu. Alikuwa ni Uncle Shamte huyo, anasema kwamba yeye sio mtu ambaye huwa anaingilia mahusiano ya watu, lakini akasema kwamba Mwenyezi Mungu naamini kabisa kuna kitu amekipanga kwa ajili ya watu hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Kwa maana alikuwa anaombea Zari na Diamond Platnumz waweze kurudiana wao wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda Zari the Boss Lady, anawishi aonekane yupo karibu na familia, wanapiga sio, wanabadilishana mawazo, vitu kama vile. Lakini japokuwa kuna watu wa Tanzania wengine wanakuwa wanahisi kama vile Uncle Shamte anataka kuwa kama vile chao wa Zari au anapata chochote au anaitwa South Africa sasa na kufanya, lakini hapana, ule ni upendo tu. Nimeweza kuletea kuna posti ambayo Uncle Shamte alicomment pia kwa Zari. Watu wamemkosoa Uncle Shamte wakisema kwamba tunajua unajipendekeza uweze kupata chochote. Umeona? Lakini pia tukiachana ule ujumbe wa jana ambao aliweza kuandika kwamba Uncle Shamte aliweza kuandika kwamba Zari the Boss Lady Mheshimiwa Barozi hashtag mama mkwe wangu. Leo pia tena Zari ameweza kuposti Insta story picha fulani hivi, picha moja makini sana kiukweli, amependeza sana kiofisini kwake. So unajua kama leo ni siku ya kazi bado, leo ni Alhamisi, ni siku ya kazi. Kwa hiyo ameweza kuposti Zari Insta story hizo picha ambayo unaiona hapo hivi, picha safi kabisa, picha nzuri. Na Uncle Shamte akaja kusema kwamba, akasema great mind Zari the Boss Lady, yani kwamba yani kichwa, yani akili kubwa Zari the Boss Lady, yani kichwa chenye akili kubwa. Zari the Boss Lady, unaona anaendelea kumsifia. Of course ni dada mzuri sana, alafu ni mzuri, alafu pia ni mwenye akili. Kama mtu anaweza kusimamia miradi ya mume wake ambayo ameachiwa, ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuweza hicho kitu. Walio wengi waga wanaishiwa, wanawake walio wengi waga wanaishiwa, sijui wanafeli wapi, lakini Zari the Boss Lady ameweza ku maintain zile mali zilizoachiwa na mume wake anaziendeleza. Watoto wanaishi vizuri, watoto ambao waliachiwa na mume wake watatu wale wa kiume. Kwa hiyo ukiona hivyo unajua ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua. Na ukiona mpaka watu wanaweza kumtumia kwenye ubalozi wao kwamba tutangazie vitu hivi, basi yuko vizuri kichwani, ana akili nzuri, anaweza kusimamia miradi yoyote. Ukiona pia hadi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa ubalozi japokuwa ni wa hiari, lakini bado wanaona sasa huyu mwanamke ana kitu fulani ambacho sisi tukimtumia tunaweza tukapata faida kupitia yeye. Kwa hiyo ujue kwamba huyu ni akili kubwa. Siku zote huwezi kumpa mtu ambaye unaona kwamba akili yake haijatulia, haijasettle, haijakaa poa, afu kumpa kazi akutangazie. Unajua kwamba hapa unatumia pesa afu unajikuta unaharibu pesa yako. Umeona? Kwa hiyo Uncle Shamte kusema kwamba akili kubwa, anaweza kawa anamaanisha kweli Zari the Boss Lady ana great mind, kwa ni mtu ambaye yuko vizuri, anafikiria mbali kwamba hapa tufanye hivi, hiki tufanye hiki. Ndio maana kuna watu wengine pia wanafikaga mbali wanasema kwamba endapo Diamond angeishi na Zari the Boss Lady, Diamond angekuwa mbali sana kimaendeleo. Yaani maana yake sasa hivi sio kwamba Diamond hana pesa, pesa anayo, lakini wanasema kama wangekuwa wote toka hiyo mwaka 2014 wamefahamiana mpaka leo hii almost miaka 7, wangekuwa wote sasa hivi tungekuwa tunasema kwamba Diamond angekuwa mbali zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Kila mtu anaongea la kwake, wengine wanasema kwamba Diamond angekuwa na Wema angekuwa mbali zaidi. Kwa hiyo inategemeana kiukweli na japokuwa Diamond pia anasema kwamba unapotaka kuwa mwanamke basi wewe mwanamke ambaye ana nyota ya mafanikio. Nyota ambayo kiasi kwamba kama unafanya kitu fulani kinafanikiwa kwa sababu yule mwanamke pia. Unajua kuna mwanamke unaweza ukaoa afu nyota yako na ya kwake haviendani. Kwa hiyo kwa unapambana lakini upige hatua, unajaribu kufanya hiki lakini umove, yani uko pale pale. Kwa hiyo mwana nyota pia inahusika kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa. Kwa hiyo maana Diamond pia naweza nikasema kwamba anam appreciate, anamkubali Zari the Boss Lady kwa sababu kipindi yupo na Mondi, Zari kipindi yupo na Mondi, kuna baadhi ya mafanikio Diamond aliyapata kupitia huenda nyota ya Zari the Boss Lady. Kuna matuzo aliweza kuchukua, alikuwa nominated kwenye matuzo makubwa na akawa anashinda vitu kama vile. Kwa hiyo nikasema kwamba Zari huenda ndio nyota Diamond Platnumz. Ndio maana kwa Shamte yeye kila siku hachoki kuongelea mahusiano haya. Yuko vizuri, lakini mimi namwombea bana kila la heri na dua. Huenda one day anaweza kashangaa Zari akakanseli mkataba kuwa na daktari wake na akamfuata Diamond Platnumz wakaendeleza maisha kama kawaida. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo Uncle Shamte aweza ameposti kuhusiana na Zari the Boss Lady na kumuita kwamba akili kubwa na kwamba mheshimiwa balozi mama mkwe wangu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, tutapitana na kukutana tena baadaye endapo Mola akijalia.